Mwalimu mkuu wa shule sekondari ya Habaswein Abdi aliyeshtakiwa kwa kosa la kumbaka mwanafunzi amepatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani. Imechukua mahakama ya Wajir zaidi ya mwaka mmoja kuamua kesi hiyo ya ubakaji.
Hakimu mkuu mkazi Mugendi Nyaga ametoa uamuzi wa kesi ya ubakaji wa mwanafunzi wa shule sekondari ya Habaswein, kaunti ya Wajir mapema leo. Hali ya taharuki ilitanda kotini huku baadhi ya watu wakifuatilia kesi hiyo nje ya mahakama. Mahakama ilikuwa imeagiza maafisa zaidi wa usalama kushika doria kuhakikisha kuwa hali ni salama kwa wanaofuatilia kesi hii.
I wish to note that the offense committed is rampant in this region. Secondly, I wish to note that the accused abused his moral and legal authority by committing the offense against this student. That ought to be punished. In light of the above,
Mwalimu Mkuu Idle Abdi amepatikana na hatia na amefungwa kifungo cha miaka 10. Familia mbili kwenye kesi hizo zinatoka katika koo tofauti, jambo linalohofiwa kuwa litaongeza uhasama wa pande hizo mbili. Wakati huo huo, wakazi wa Kanzui Mwingi, kaunti ya Kitui, wanaitaka serikali kumchukulia hatua mwanaume wa miaka 35 aliyempachika mimba msichana wa miaka 15 na kumtelekeza. Kulingana na naibu chifu wa eneo hili, jamaa huyo alikamatwa na maafisa wa polisi lakini aliachiliwa baada ya siku 3. Kwa sasa msichana huyo anaishi na nyanyake asiyejiweza. Halima Gongo, NTV.